Alfa na Omega. Hakuna Mungu kama wewe Jehova. Ndio maana tumekusanyika katika nyumba yako. Hakuna mwingine tena astahilie kuabudiwa na kutukuzwa. Wewe ni Mungu peke yako uliyeumba mbingu na nchi. Uhai wetu umefichwa pamoja na wewe katika ulimwengu wa roho. Tunaishi na kutembea katika wewe. Unabaki kuwa mfalume wa wafalume, Bwana wa mabwana, Alfa na Omega. Hakuna kama wewe. Sante Yesu. Sante Jehova. Sante kwa uaminifu wako. Sante kwa sababu kila aliyeingia katika nyumba yako unamjua. Unafahamu kutoka kwetu na kuingia kwetu. Unajua mazingira tunayotoka. Unajua mapito tunayopitia. Unawajua maadui wanayotuzunguka pande zote. Unaijua vita ya kila mmoja ambaye anasimama mbele zako. Na wewe umesema vita si yetu, vita ni ya kwako. Raba shenta raba seke sarobokose. Wiando roboko saita raba kakosekes. Umetuahidia ushindi na zaidi ya kushinda, kwa sababu wewe hutuachi, u pamoja nasi. Haleluya. Hutuachi, huniachi Yehova. Asante Yesu. Haleluya. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Haleluya. Hebu fungua Biblia yako Nahumu sura ya kwanza mstari wa 9 mpaka ule wa 13. Tunajifunza jinsi ya kuvunja nira za kipepo. Haleluya. Jumapili nilikuwa nimesema hebu fuatilia kwenye YouTube uone jinsi watu wanavyovunja nira. Umefuatilia? Hilo nalo hutaki. Haleluya. Lakini kitabu cha Nahumu sura hii ya kwanza anasema kitu kizuri sana ambacho mimi kwangu huwa ni shule nzuri ya kujifunza kwa sababu ninamhitaji Mungu. Anasema hivi, alikuwa anazungumza habari ya unabii, ufunuo juu ya Ninawi, miji ile ya kwanza iliyostaarabika katika karne zile za kwanza. Anasema hivi, mstari ule wa 9, mnawaza nini juu ya Bwana? Yeye atakomesha kabisa mateso, hayatainuka mara ya pili. Kwa maana wangawa kama miiba iliyotatana na kunyweshwa kana kwamba ni katika kunywa kwao, wataliwa kabisa kama mabua makavu. Ametoka mmoja kwako aniaye mabaya juu ya Bwana, atoaye mashauri yasiyofaa kitu. Bwana asema hivi, ijapokuwa wana nguvu zilizotimilifu, ijapokuwa ni wengi, hata hivyo watakatwa, naye atapita na kwenda zake. Ingawa nimekutesa, sitakutesa tena, na sasa nitakuvunjia nira yake, nami nitakupasulia mafungo yako. Nilisema hivi, sababu ya ujumbe huu aliyokuwa na unena Nahumu ilikuwa imetokana na mfalume wa Ninawi. Alikuwa amewapiga Israeli na kuwateka, lakini akawafanya kuwa watumwa, na utumwa ule ulikuwa mkali sana, ulikuwa wa mateso. Watu wakaacha kuwaza juu ya Mungu, wakawa wanawaza juu ya vile wanavyovipitia mateso na ule utumwa ambao walikuwa wanatumikishwa. Wakati watu wa Mungu wakiwahamasisha kumwamini Mungu tena kwa upya, ikawa shida kwa sababu wazo lao lilijaa mateso. Nabii Nahumu anasema hivi, ingawa mnawaona wana nguvu zilizotimilifu, Lakini ingawa mnawaona ni wengi, tena wametatana kama miba, anasema watakatwa. Lakini mwisho anaanza kuambia hivi, kuna nira iliyowaunganisha na mfalme wa Ninawi, nitakwenda kuivunja hiyo nira ili mateso yasirudi tena, asiwatumikishe tena. Haleluya. Nikasema kila tatizo ambalo linamtesa mwanadamu kwa muda mrefu hapa duniani, nyuma yake kuna pepo mchafu. Na nikasema mateso king'ang'anizi yote ambayo nyuma yake kuna pepo, yale yanayojirudia mara kwa mara, nyuma yake kuna nira inayowasaidia pepo kushikilia maisha ya mtu. Ukipigana mara kwa mara na tatizo lile lile, ukatumia gharama zako zote za kiroho na za kimwili bila majibu juu ya eneo moja, miaka nenda rudi, lazima ujue kuna mahali hilo tatizo linapata msaada. Kuna nira inayohalalisha hiyo shida kukufuatilia wewe tu, isiwaone watu wengine. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tukajifunza tena habari za kitabu cha Mathayo sura ya 12. Mimi nina kumbukumbu sana, wasisahau. Biblia inasema mstari wa 43 mpaka 45, Biblia inasema pepo mchafu amtokapo mtu hupita mahali pasipokuwa na maji, akitafuta mahali pengine pa kuishi, akikosa huwa anasema nitarudi nyumbani kwangu nilikotoka. Biblia inasema akija kichungulia akakuta ile nyumba bado ni safi, toka alipoondoka imesafishwa, hakuna takataka nyingine, hakuna kilichoingia kureplace ile nafasi. Anasema huenda akachukua pepo wengine 7 walio wabaya kuliko yeye, halafu wanakuja, maanake wanakuwa 8. Anasema hali ya mwisho yule mtu huwa ni mbaya kuliko ile ya kwanza. Anasema ndivyo kizazi hiki kitakavyokuwa. Maana yake nini? Tuko kwenye kipindi ambacho tunaishi chini ya kifungo cha nira. Ibilisi anakuwa na haki ya kutunyanyasa, haki ya kushikilia maisha yetu ya kimwili, ingawa katika roho tumempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, kwa sababu kuna nira. Sikiliza, utumwa, ili mtu awe mtumwa lazima utumwa uathiri nafsi tatu za mwanadamu. Unaathiri roho yake, unaathiri nafsi yake, unaathiri na mwili wake. Utumwa huwa unakaa kwenye akili. Mateso huwa yanakwenda kwenye mwili, utumwa unakaa kwenye akili. Ndio maana nawaambia kila siku, umaskini ni roho, utajiri ni roho. Naomba nifuatilie sana kwenye masomo haya, hata nyinyi wageni mkifuatilia kwenye YouTube yatawasaidia sana. Sifundishi dini, nafundisha neno la Mungu. Haleluya. Kwa hiyo kama kuna nira, huwezi kuondoka mahali ambapo unafikiri utavuka kutoka maisha fulani kwenda maisha mengine mpaka nira ivunjike. Na usifikirie mashetani yanaweza kukuacha. Kama una nira inayoashiria wewe kushambuliwa na roho za wachawi, nataka kuembe, hata ukienda Marekani utawakuta wachawi wanakusubiri, kwa sababu kuna nira iliyokuunganisha na nguvu za kichawi. Utahama nyumba nyingi sana, na kila nyumba ukihamia utafikiri pale mwenye nyumba aliweka mapepo, kumbe una nira ya wachawi wanakufuatilia kila unapokwenda. Yaani unapoanza tu kubeba vyombo, ukiingia kwenye ile nyumba unakuta wao wameshatangulia tayari, wanakusubiri. Kwa hiyo utahama na kuhama na kuhama na kuhama na kuhama. Nira. Nilisema nira ni kiunganishi kati ya mtu na nguvu za giza, lakini kwenye asili ya kawaida nira ina mfano mzuri kwenye jembe la kulima. Ule mnyororo unaomuunganisha ng'ombe na jembe, ule mnyororo ndio nira.
Na nira ni alama ya utumwa. Nilisema hivi, ukitaka kujua nenda Bagamoyo kule kwenye lile jumba la maonyesho, utakuta minyororo ya wafungwa waliokuwa wamefunga shingo zao, mfungwa hadi mfungwa, alafu Mwarabu yuko nyuma na Mwarabu mwingine yuko mbele. Nilisema utumwa si kitu cha hiari. Utumwa ni kushindwa, alama ya kushindwa. Nataka nikwambie hakuna mtumwa anayefanya kazi kwa utumwa ya utumwa kwa raha. Kwa vyovyote, kusipokuwa na nira atatoroka, atakimbia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Tuko pamoja kanisa. Leo nataka nikufundishe kitu tofauti sana leo. Nataka nikufundishe nira za asili. Nira za asili. Kuna nira ambazo unaweza ukaziingia mwenyewe katika maisha yako ya kawaida, ukafanya mambo fulani. Sasa nimegusa vitu vingi huko nyuma, nilisema nguo, chakula, vitu kama hivyo nimevizungumza. Lakini kuna nira zile za asili ambazo zinatokana na misingi ya kila familia ya mtu anakozaliwa. Haleluya. Nira za asili. Kuna watu wamezaliwa kwenye familia ambazo kuna nira zinazowaunganisha na nguvu za giza, na kila anayezaliwa anajikuta anaishi maisha yale yale wanayoishi watu wengine kwenye familia, bila kujali ameokoka au yuko kwenye dini, kwa sababu tu kazaliwa kwenye familia ambayo kuna nira za asili, anaishi maisha yale yale, anaishi kwenye mfumo ule ule. Ili kubadilisha maisha kutoka kwenye mfumo wa nira za asili, lazima uvunje nira, ndipo utakapoanza kuishi maisha mapya kinyume na maisha ya familia, kinyume na familia, kinyume na ukoo. Unaweza kuwa umeokoka, lakini maisha yako yamefungwa na mfumo wa ukoo wenu, na maisha yako yakaishia mwisho wake sawasawa na wanavyoishia watu wa ukoo wako. So, kuna nira ambayo kama hutaivunja huwezi kujitoa kwenye mfumo. Potelea mbali. Wanaongea wengine naona wananishangaa, wengine sijui, lakini ndio hivyo. Nina ushahidi. Nina ushahidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nina neno linalo support ninayoongea. Sizungumze hewani. Bwana Yesu asifiwe sana. Asili ya mtu ndio msingi wa kila familia. Bwana Yesu asifiwe sana. Asili ndio msingi wa kila familia. Kwa hiyo kila kabila, kila ukoo na kila familia inayoishi hapa duniani, inayokaa hapa duniani, ina misingi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ina misingi yake. Kwa hiyo maisha huwa yanakwenda sawa sawa na msingi, na hiyo misingi ndiyo chanzo cha nira na matatizo yote ya wanafamilia zote. Ndio yanatengeneza sura. Sikiliza nikwambie, wewe hapo kuna vitu unapambana navyo, hujavianza wewe. Ndio sura ya baba yako na mama yako na ukoo wenu. Ili ubadilishe mfumo wa maisha ya hayo unayoyaishi, lazima kuna hatua za kiroho uzipige. Kuna vita ambayo unapaswa uingie upigane. Kinyume cha hapo hautoki. Bwana Yesu asifiwe. Kinyume cha hapo hautoki. Amen. Ngoja nikupe siri moja. Nilipookoka ile miaka ya 90, wengine walikuwa hujazaliwa wewe, na vitoto vya kiroho na kimwili hivyo hivyo. Mwaka 90. Kuna wengine waliokoka kabla ya mimi sijaokoka, wako hapa, lakini mimi toka miaka ile ya 90, nakumbuka mwezi wa 4, tarehe 10 mwezi wa 4 mwaka 90, saa 7 mchana, Nikiwa kwenye pickup nyuma nimekaa, watu wanahubiri injili, mimi niko pale naning'iniza miguu tu. Baada ya kuokoka nikawa nasikia watu wa Mungu akiniambia, wewe ni mtumishi wa Mungu, wewe mtumishi wa Mungu. Nikawa nakasirika, nikapambana na hiyo hali. Wakisema wewe ni mtumishi wa Mungu, naondoka hapo, nakimbia, naenda kuongea na watu wengine, wale na waacha. Nilipokubali wito, nilimwambia Mungu mambo haya matatu. Jambo la kwanza nilimwambia hivi, sitaki kuhubiri watu wengine halafu mimi nikawa wa jehanamu. Ilikuwa ni ombi langu la kwanza. Kwa Mungu tukubaliane, unifundishe njia yako ya kweli, ndani yangu weka hofu na uweke utu wa Mungu ndani yangu, ili niwe mtu wa Mungu ingawa nitakutumikia. Jambo la pili nilisema hivi, ninataka nikahudumu mahali sahihi utakapokuwa umenikusudia nikatumike, halafu nipe na watu sahihi. Kwa ombi la pili. Ombi la tatu, nilikuwa naangalia asili ya vikanisa vya kirokole ni vya mabati. Nikamwambia sitaki ibada ya mabanzi. Mungu akaniambia hivi. Nakumbuka siku moja Mungu akaniambia hivi, wewe sitakupa vikanisa vya mabanzi, bora wenye mabanzi, nitakuanzishia kikanisa cha udongo. Nikasema hili ndilo jibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unajua ukiomba, uliyemwomba ana hiari ya kukupa anachotaka yeye, sio unachotaka wewe. Lakini Mungu alikuwa na ujaribu moyo wangu ili nisianze na vile ambavyo nilikuwa nina nia, ni kama nilikuwa nina nia makuu, lakini nilishaomba mimi. Haleluya. Lakini sasa unajua kutoka kwenye tope tukaingia tukajenga, na leo tuko hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Madirisha yako wazi. Asili huwa ni ukuta, unaweza kukuzuia mbio za safari yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Zaburi sura ya 11 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Zaburi 11 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Neno la Mungu linasema, Bwana ndiye niliyemkimbilia, mbona mnaiambia nafsi yangu, kimbia kama ndege mlimani kwenu? Maana tazama, wasio haki wanaupinda uta, wanaitia mishale yao katika upote, ili kuwapiga gizani wanyofu wa moyo. Aha, nisikilize. Huyu mtu anasema hivi, Mungu ndiye niliyemkimbilia, nikaokoka, nikampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Anasema, lakini mbona mnaiambia nafsi yangu, kimbia kama ndege mlimani kwenu? Sasa hapa sio watu walikuwa wanamwambia, kwa sababu watu huwa waiambii nafsi, bali nafsi ya huyu mtu ilikuwa inasema tufanye nini? Tukimbie. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa ameona, mstari ule wa pili asema, maana tazama wasio haki wanaupinda uta. Yaani aliona kwamba wasio haki wanaopiga mishale wenye haki. So, wanashangaa Wanatupigaje wakati sisi tumemkimbilia Mungu? Sisi tumeokoka, tunampenda Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Inawezekanaje mishale hii tunapigwa? Kwa nini wasio haki wanatushambulia, wanatuma mishale yao na inatupata? Inakuwaje? Akabaki na maswali ya moyo wake, hakupata majibu. Roho wa Mungu akaleta majibu, mstari ule wa 3. Anasema, ngoja nirudie mstari wa 2. Maana tazama, wasio haki wanaupinda uta. Uta ni ule upinde. Upinde unaitwa uta. Lakini anasema hivi, wanatia mishale yao katika upote ili kuwapiga gizani wanyofu wa moyo. Yaani wanasubiri giza likifika, wanakwenda kwenye zile njia, wakipita wenye haki wanapiga mshale ili wasionekane nani kawapiga. Sasa anajiuliza inakuwaje? Sasa sikiliza mstari ule wa 3, anasema hivi, kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini ili mishale isimpate? Umesikia eh? Kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Kinachoruhusu mishale ya adui ni nini? Ni misingi. Sasa sio lazima wakati mwingine misingi ya wewe ulikozaliwa tu, wakati mwingine misingi ya maisha yako ya kwanza yalitengeneza ufa ambao adui anapitisha mshale, yalitengeneza nira inayokuunganisha na mapigo ya adui. Okay, sasa hapa mimi nazungumza misingi, nazungumza kule tulikotoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wananielewa? Hebu punga mkono wako juu. Okay. Anasema misingi ikiharibika, hata kama wewe ni mwenye haki, hata kama wewe ni mlokole, hata kama wewe ni mwanadini nzuri, utafanya nini? Ikiwa babu aliharibu msingi, bibi aliharibu msingi, baba yako na mama yako aliharibu msingi, wale wahenga na wazee wa zamani waliharibu misingi, anasema haki yako itafanya nini? Utapigwa tu mshale. Kwa nini? Kwa sababu misingi ya kila familia ndio inayotengeneza nira za kumuunganisha mtu na miungu, kumuunganisha mtu na nguvu za giza, kumuunganisha mtu na mapigo, kumuunganisha mtu na magonjwa, kumuunganisha mtu na umaskini, kumuunganisha mtu kila kitu kiovu. Hata kikunja uso nitaongea tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo hali yako unayopitia, usumbufu ambao haukuachii, una misingi ulikotoka. Na ukifuatilia kwenye misingi utakuta kuna nira zilitengenezwa. Anaibuka mtunga Zaburi anasema misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Mlokole atafanya nini? Mtu na dini yake atafanya nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Misingi ya familia ndiyo inayotengeneza mfumo wa aina ya maisha watakayoishi wanafamilia kwenye ndoa zao, kwenye uchumi, kwenye afya, kwenye elimu, kwenye uzao. Kila maisha ambayo mwanadamu aliyetoka kwenye familia, na kila familia ina historia ilikotoka, ujue kuna mfumo uliotengenezwa, na huo mfumo una nira ambazo zinawaunganisha wanafamilia wote wanaozaliwa kwenye ile familia, zinawaunganisha kwenye mfumo wa maisha ya aina fulani. Ili utoke, kitu cha kwanza lazima uvunje nira. Unaanza na kuokoka. Baada ya kuokoka lazima uingie kuvunja nira. Wengine wanafundishwa kwenye dini zao za kitoto, mtu akiokoka ya kale yamekwisha, yote yamekuwa mapya. Sema nao ni utoto kweli. Kila kitu kimekwisha, sasa ni mapya. Mapya. Babu yako amekuwa mpya.
Alafu mimi huwa nawauliza mara nyingi sana nikifundisha hata redioni, nawaambia hivi, kanisa lazima tupate akili. Bwana Yesu asifiwe sana. Nani aliyemuona Eva na Adam hapa? Hebu nyosha mkono. Amen. Okay. Nani aliyekula tunda walilokula Adam na Eva yuko hapa leo? Semeni hamna, hebu nijibu kwa sauti. Kama upo sema nipo. Amen. Mimi nafundisha, unijibu nione kama kuna mawasiliano. Si ndio? Okay, nani ambaye hatakufa hapa? Hebu nyosha mkono juu. Kifo kilisababishwa na nani? Adamu na nani? Adamu na Eva. Aha. Walikula nini? Tunda. Na wewe ulikula? Kwa nini ufe? Hujaokoka? Ala. Basi tufute ile kitu. Hiyo kitu futa. Kwenye generation unaweza kubeba maisha ya asili ya watu waliokuzaa na ukaishi kwenye matukio yale yale ambayo yalitengenezwa na kizazi ambacho kimepita. Haijalishi uko kwenye dini, inategemea ufahamu na akili unayofundishwa na watumishi wa Mungu ulio chini yao. Ukikaa chini ya watumishi ambao hawana ufahamu mkubwa, unabaki kwenye nira na maisha hayawezi kubadilika. Utatumia kufunga na kuomba 40, utafunga na kuomba 21, utafunga na kuomba 7 kavu, hakuna kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu sema nira lazima zivunjike. Misingi ya familia ndiyo inayotengeneza mfumo wa aina ya maisha ya watakayoishi wanafamilia katika ndoa zao, uchumi, magonjwa, uzazi, unaona, umaskini na utajiri na kadhalika, au laana au baraka, vinatengenezwa na mfumo wa misingi ya familia. Na huko ndiko ambako ziko nira. Hebu tuangalie maandiko haya machache tu, kwa sababu leo nataka tuangalie kitu hapa, alafu tutakwenda kufanya maombi mafupi sana. Wewe unayenisikiliza kwa njia ya YouTube, fuatilia tutakachokuwa tunasema tunafanya hapa, na wewe fanya. Shirikiana na sisi kufanya, sababu itakusaidia na wewe kupata faida kupitia ujumbe hizi ambazo tunafundisha. Kitabu cha Wafalme ya Pili sura ya 5 mstari wa 21 mpaka 27. Anasema hivi: basi Gehazi akamfuata Naamani. Naye Naamani alipoona mtu apigaye mbio anakuja nyuma yake, alishuka garini amlaki. Akasema, je, ni amani? Akasema, amani bwana wangu amenituma kusema, tazama sasa hivi wamenijia kutoka milimani mwa Efraimu vijana wawili wa wana wa manabii, wape na kuomba talanta ya fedha na mavazi mawili. Naamani akasema, uwe radhi ukatwae talanta mbili. Akamshurutisha, akafunga talanta mbili za fedha ndani ya mifuko miwili na mavazi mawili akawatwika watumishi wake wawili, nao wakayachukua mbele yake, yani wakamsindikiza Gehazi. Naye alipofika kilimani alivitwaa mikononi. Ndaza ndugu, hapa mliponifikisha hapa hakuna sababu ya kuwasumbua mpaka tuingie ndani. Nyinyi rudieni hapa kwenye kimlima hiki. Yani kwa Elisha huku chini, alafu yeye huku nyuma. Tufanya kama ndo mlima huu hapa. Elisha yuko kule chini bondeni kule, alafu na yeye yuko huku bonde la huku. Anasema wapendwa, basi rudini tu kwa sababu hapa nimeshafika. Nyinyi hii mizigo na imudu. Unaona? Ili Elisha asije akafanya nini? Akaona. Sikiliza, Biblia inasema hivi, naye alipofika kilimani alivitwaa mikononi mwao, akaviweka nyumbani, akawaacha wale watu kuondoka, nao wakaenda zao. Lakini yeye akaingia akasimama mbele ya bwana wake Elisha, akamwambia, watoka wapi Gehazi? Akanena, mtumwa wako hakuenda mahali. Akamwambia, je, moyo wangu haukuenda na wewe Hapo alipogeuka yule mtu katika gari ili akulaki. Je, huu ndio wakati wa kupokea fedha na kupokea mavazi na mashamba ya mizeituni na mizabibu na kondoo na ng'ombe na watumwa na wajakazi? Hilo ni swali. Hilo ni swali. Sikiliza sasa, msingi wa familia ya Gehazi unatengeneza nira ambayo Biblia inatamka kitu kigumu sana. Anasema hivi, basi ukoma wa Naamani utakushika wewe peke yako. Ni nini? Na wazao wako. Si ndio? Anasema utakushika wewe na wazao wako hata miaka 3. Maana yake nini sasa? Kila anayezaliwa yuko kwenye nira. Unakuja kuokoka uko kwenye nira. Ukatubu na kuomba, ukafunga na kuomba, haiwezi kuacha, kwa sababu nira yenyewe sio ya kufunga na kuomba. Nira ni mavazi na zile fedha. Gehazi hakuomba. Gehazi hakufunga na kuomba. Gehazi alichukua fedha na vazi la Naamani, mavazi mawili ya Naamani. Kama unataka hiyo nira ivunjike, ukifanya maombi lazima yahusishe zile fedha na yale mavazi. Maana alipovaa Gehazi, wamevaa watoto na wajukuu na vitukuu na vitukuu. Na nira zenyewe zinasema fedha na mavazi, fedha na mavazi. Wewe unasema kwamba ninafunga na kuomba. Wanasema hatukuachi kwa sababu sisi hatukuingia kwa kufunga na kuomba, tuliingia kupitia mavazi na fedha. Oh, mimi nimeokoka, unajua mimi nimeokoka, nampenda Yesu. Yanasema hivi, hizo nguo ulizovaa zilitumia fedha, na hizo fedha unazokwenda kununua maandazi na zenyewe ni fedha. Sisi tuliingia kwa njia ya fedha. Hujaepuka kuishi kupitia fedha, unaishi kupitia fedha. Na fedha imekuunganisha na ukoma. Kwa hiyo hatukuachi kwa sababu umeokoka, wala hatukutesi kwa sababu umeokoka. Tunakutesa kwa sababu kuna haki ya msingi inayotuleta sisi akina ukoma tukae na wewe. Hii kuokoka kwako, wewe okoka, sisi hatuna shida. Nenda kanisani, nenda kasali, hatuna shida. Funga na kuomba, hatuna shida na hiyo vitu, kwa sababu sisi hatuhusiani na hivyo vitu. Sisi tunataka kuishi na wewe kwa sababu kuna nira iliyotuunganisha na wewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Isaya sura ya 61. Niangalie mistari michache pia hapo kwa sababu muda wetu nakimbia na mimi nataka tusikae sana humu kila wakati. Isaya 61 mstari wa 8 na wa 9, mistari miwili mizuri sana. Maana mimi Bwana naipenda hukumu ya haki, na uchukia wivi na uovu, nami nitawalipa malipo katika kweli, nitaagana nao agano la milele. Hiyo ya kwanza. Mungu anafanya agano la milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kizazi chao kitajulikana katika mataifa, na uzao wao katika kabila za watu. Wote wawaoneao watakiri ya kuwa wao ni kizazi kilichobarikiwa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa sikiliza, kwa nini nimesoma haya maandiko? Unaanza kuona huyu nabii Isaya anazungumza kwamba agano la Mungu kwa wazazi ni agano la watoto. Umeniona eh? Turudi ule mstari, hebu rudi pale kwenye ule mstari wa kwanza ule. Anasema maana mimi Bwana naipenda hukumu ya haki, na uchukia wivi na uovu, nami nitawalipa malipo katika kweli, nitaagana nao agano la milele. Anasema maana mimi Bwana naipenda hukumu. Twende mstari ule wa 9. Anasema na kizazi chao kitajulikana katika mataifa, na uzao wao katika kabila za watu wote. Wawaoneao watakiri ya kuwa wao ni kizazi kilichobarikiwa, kizazi kilichobarikiwa na Bwana. Ni hivyo hivyo, kama ni kizazi kilicholaaniwa, maana yake kitakwenda hivyo hivyo.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo misingi ya familia ndiyo inayotengeneza mfumo wa maisha, aina ya maisha ambayo kila mwanafamilia ataishi. Kwa sababu misingi ya familia ndio inayotengeneza nira zinazounganisha watu wa kizazi hicho na roho na miungu ile ambayo wameichagua wanafamilia. Na kila roho inayotawala familia huwa inatengeneza mfumo wa maisha ya aina fulani kwa wanafamilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama umezaliwa kwenye familia ambayo ilikuwa inaoa wake wengi, lazima ujue msingi ule utakuletea shida tu kwenye maisha yako, bila kujali uko kwa Mungu, bila kujali uko wapi. Nira. Kwa nini? Unajua katika zile familia mama na mama analaani watoto wa yule. Kwa hiyo unashangaa umezaliwa kwa baba ambaye amelaaniwa na mama mdogo wa nyumba ndogo. Unashangaa umezaliwa kwenye familia ambayo mama yako amelaaniwa na yule mke mkubwa. Baba yako basi, kama hukuzaliwa wewe kwenye familia hiyo, baba yako basi alikuwa amezaliwa na alikuwa amelaaniwa kwa sababu amezaliwa kwenye nyumba ya wake wengi. Nira ya maneno imekamata maisha ya baba yako, inakamata na maisha ya baba ya kwako, lakini haitaishia kwako, itakamata na maisha ya watoto wako. Haitaishia hapo, itakamata maisha ya wajukuu zako. Haitaishia hapo, itakamata maisha ya vitukuu vyako. Kwa nini? Kwa sababu utafunga na kuomba, lakini haikuingia hiyo shida kwa kufunga na kuomba, iliingia kwa maneno ya mama mdogo, mama wa nyumba ndogo au mama mkubwa. Kwa hiyo lazima ushughulikie maneno, kwa sababu maneno ndiyo nira iliyokuunganisha na mapito unayopitia. Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Kama ulizaliwa si kwa mpango wa kifamilia, mama yako akashtuka, baba yako naye akashtuka, hawakupenda uzaliwe wewe kwa wakati huo, lazima utatembea na roho ya kukataliwa. Utafunga na kuomba, unamaliza kufunga watu wanakukataa. Unafunga na kuomba, unamaliza watu wanakufukuza kazini. Unafunga na kuomba, ukimaliza rafiki yako anakutenga na kukataa, anavunja mkataba na wewe wa mahusiano. Kwa nini? Kwa sababu haikuingia kwa njia ya kupatana na rafiki, iliingia kwa sababu mama yako alikukataa ukiwa tumboni. Kwa hiyo hao wanaokukatalia sio kitu kipya. Wanakukataa kwa sababu ni asili yako. Kuna nira iliyoingia ukiwa tumboni kwa mama yako. Utasema ya kale yamekwisha, sasa ni mapya. Unarudi tumboni wakukubali, alafu uzaliwe tena. Lazima ufanye matengenezo. Nira. Hello. Unanielewa ninachozungumza? Sina maana mimi nitakuvunjia nira wewe. Ninakufikirisha vizuri ili ufanye vitu sahihi, ili Mungu aweze kuthibitisha kile anachokuahidi usiku na mchana. Maana Mungu huwa anaongea na wewe ahadi kila siku, lakini hazitimii. Okay. Misingi ni mlango mkubwa unaoruhusu aina ya miungu na aina ya pepo watakaotawala watu wote watakaotokana na uzao wa hiyo familia. Misingi ndiyo mlango mkubwa unaoruhusu aina ya miungu au aina ya pepo ambao watatawala watu wote wanaotokana na uzao wa hiyo familia. Misingi, yani maisha walioyaishi wale ambao umetoka kwenye viuno vyao, sio baba yako na mama yako tu, hata kwa kule nyuma, ndio inayotengeneza mlango wa wewe utawaliwe na roho gani. Roho hiyo inayotawala maisha yako. Hebu ngoja niwaambie kanisa. Hebu andika umalize alafu niseme na wewe. Na ngoja nikwambie hivi. Si unajua maisha yako yalivyo? Kuna mtu hajui maisha yake yalivyo? Eh? Lakini okay.
Unafikiri maisha hayo yameanza baada ya kuokoka? Umeingia nayo kwenye ufalme wa Mungu. Maisha unayoyaishi leo yamebeba historia ya kule ulikotoka. Na hakuna maisha yoyote ambayo mwanadamu anayaishi ambayo hayako kwenye usimamizi wa roho fulani. Ndiyo maana tunapookoka tunaanza kugundua kuna tunda la roho, sawa, na tunda la mwili. Tunaita matendo ya mwili. Matendo ya mwili yanatengenezwa na mfumo wa maisha kutoka kwenye misingi ya familia tulikozaliwa. Tunapookoka, tabia za Mungu na mfumo wa maisha ambayo anayataka Mungu, Roho Mtakatifu anachukua nafasi kututengeneza hatua kwa hatua kadri tunavyoendelea kupata neno sahihi la Mungu linavyoingia kwenye mioyo yetu. Kadri Roho Mtakatifu anaendelea kupata nafasi, ndivyo mtu anaweza kubadilika kutoka mtu wa aina fulani kwenda mtu mwingine. Na kadri unavyobadilika ndivyo asili inaanza kuishiwa nguvu. Lakini kuna zile ngome ambazo zinashikiliwa na nira ambazo ni za mashetani, yanasema hapa hatuachii. Hebu subiri. Subiri. Kitabu cha Waebrania. Jesus. Thank you. Sura ile ya 12. Sura ya 12. Anasema hivi, mstari wa kwanza nitasoma na ule hasa wa kwanza. Anasema hivi: basi sisi pia kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi. Hapa anamaanisha kuna roho wewe ambayo iko karibu na wewe zaidi kuliko roho zingine. Kwa nini iwe hiyo? Inatokana na misingi ya asili ya kule ulikotoka. Anasema hivi, anasema na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu. Maana yake kuna mashindano ya asili, ya nguvu za asili ambazo zilianza kutawala maisha yetu toka tumboni kwa mama zetu. Anasema tuna mashindano, na hayo mashindano na hizo roho ziliweka mzigo ndani yetu, lakini pia ziliachilia nguvu roho fulani ambayo yenyewe iko karibu na kila mtu, iko karibu na mtu fulani. Hiyo hiyo tu ndiyo ambayo inafuatilia maisha yake. Hii inatokana na misingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tuko pamoja. Anasema hivi, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha, yani tunajifunza kwake, mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Maana mtafakarini sana yeye aliyestahimili mapingamizi makuu namna hii ya watenda dhambi juu ya nafsi zao, msije mkachoka mkazimia mioyoni mwenu. Hamjafanya vita hata kumwaga damu, mkishindana na dhambi. Anasema kuna eneo ambalo unapaswa upigane vita kama mtu anayemwaga damu hivi, lakini kwa sababu tuna damu ya Yesu tunaimwaga damu ya Yesu, lakini lazima ujue mahali gani kuna nira iliyoniunganisha iko karibu sana. Haleluya. Maana hapa anawafundisha, anasema kwamba mmefanya vita kweli kushindana, na kuna kushinda au kushindwa, lakini anasema kwamba katika kuna vitu vingine ambavyo vinakuzonga upesi, vimejiunganisha na wewe toka kwenye misingi. Anasema vita yake lazima upigane vita ambayo kwenye ulimwengu wa roho ni kama unamwaga damu, ndipo nakuachia.
Maana yake damu inabeba gharama, lazima ulipe gharama. Hebu Isaya 58 mstari wa 6 na mpaka wa 9, tasoma tena mstari wa 11 mpaka 12. Nafikiri nakaribia kumaliza. Naomba nipe masikio yako na moyo wako sasa vizuri. Heri mwisho wa neno kuliko mwanzo. Isaya nabii anatoa unabii, analijengea msingi kanisa kwa maneno haya ambayo nataka tuyasome. Anasema hivi: je, saumu niliyoichagua sio ya namna hii? Anawafundisha namna ya kufunga na kuomba. Unapofunga na kuomba unatakiwa ushughulikie vitu gani? Inawezekana wewe unaomba mahitaji. Kwenye kufunga na kuomba, Mungu aliweka kufunga na kuomba si kwa ajili ya kuomba mahitaji. Watu pia hata kwenye ile eneo huwa tumefunga siku 40, lakini ukimuuliza ulikuwa unafanya nini, akwambia unajua nimeomba gari, nimeomba na nini, nimeomba na nini. Sasa unajua Mungu hawezi kujibu maombi ya mtu aliyefunga kwa wakati anaotaka. Anaweza akasubiri. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anajua akijibu tu kwenye shukrani yako utasema wewe acha tu, tulifanya nini? Hajajibu kama Mungu, ila amejibu kwa sababu kalazimishwa na kufanyaje? Na kufunga. Anaweza asijibu kwa wakati, akayatunza akaja kukujibu baadaye. Lakini anasema hivi, kufunga niliko kuchagua ni sio hivi, kufungua vifungo vya uovu, kuzilegeza kamba za nira, kuwaacha huru walioonewa, na kwamba mvunje kila nira. Yaani kufunga kwenye nguvu ambako mtu anafunga anapaswa kufanya nini? Kuvunja, ashughulikie nini? Nira. Yaani ashughulikie vitu vilivyomuunganisha na ufalme wa giza. Anasema hivi, hebu mstari unaofuata. Je, sio kuwagawia wenye njaa chakula chako na kuwaleta maskini waliotupwa nje nyumbani kwako? Umuonapo mtu aliye uchi umvike nguo, wala usijifiche na mtu mwenye damu moja nawe. Ndipo nuru yako itakapopambazuka kama asubuhi, na afya yako itatokea mara, na haki yako itakutangulia, utukufu wa Bwana utakufuata nyuma ukulinde. Lakini umevunja kwanza nira, halafu umekumbuka maskini na wajane, umewapa nafuu, relief, wafungwa wanaopita kwenye kuteswa na adui. Maana yake unaweza kuombea mtu mwingine kwenye kufunga. Hawa wanasema hivi, ndipo utaita na Bwana ataitika, utalia naye atasema mimi hapa. Unajua sasa unaweza kusema mbona mimi nimefunga na kuomba Mungu, mbona mimi hujajibu na nini? Anasema ulipofunga nira bado iko pale, hujagusa nira, bali umefunga mahitaji. Ukivunja nira, anasema ndipo utakapoita na Bwana ataitika. Nira hazipo zilizokuunganisha na adui. Kwa adui hawezi kuwa na nguvu, lazima akuachie. So kilichokuunganisha na yeye kimeondoka. Anasema baada ya hapo utaita na Bwana ataitika, utalia naye atasema mimi hapa. Kama ukiondoa nira isiwepo kati yako, wala kunyosha kidole wala kunena maovu, naye Bwana atakuongoza daima, ataishibisha nafsi yako mahali pasipokuwa na maji, na kuitia nguvu mifupa yako. Nawe utakuwa kama bustani iliyotiwa maji na kama chemichemi ambayo maji yake hayapungui. Lakini kwanza nira, nira. Sasa umeona wakati mwingine tunagombana na Mungu. Kwa nini Mungu mimi nimefunga na kuomba uje hii? Lakini kwa nini Mungu? Sasa nitafanyaje? Nira ni agano kati ya wanafamilia na miungu na roho chafu. Ni hiari ya mtu na hiari ya roho zingine, wakakubaliana. Iwe umezidiwa akili, kwa sababu kufanya kuwa mtumwa lazima mtu akuzidi nguvu, na nguvu sio lazima iwe ya ugali, wakati mwingine nguvu ya akili.
Ibilisi hana nguvu ya kushindana na sisi kwenye ulimwengu wa roho wa kawaida. Ibilisi anapigana na sisi kutumia akili. Mungu wa dunia hii hupofusha fikra kwanza. Na mimi Mungu ameniweka nikupe akili. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza nikwambie, nasemaga kila siku, hata fedha ina akili. Kama hujawa na akili kuizidi akili ya fedha, huwezi kutawala fedha, kwa sababu huwezi kumtawala mtu ambaye ana akili kuliko wewe. Sije nikwambieje? Natafakari nisemeje? Nafikiri nikufundishe vipi? Nasikia moyoni mwangu ningetamani utoke hapo. Mapenzi ya moyo wangu ningetamani hata mwisho wa mwezi, mwezi wa 8, ikiingia tarehe 1 mwezi wa 9, nikukute ni mtu mwingine, sio wewe ninayekuona leo. Ndio tamaa ya moyo wangu. Mstari wa 11 na wa 12, natapenda niurudie ule mstari. 11, 12. Anasema hivi: na Bwana atakuongoza daima, atashibisha nafsi yako mahali pasipokuwa na maji, na kuitia nguvu mifupa yako, nawe utakuwa kama bustani iliyotiwa maji na kama chemichemi ambayo maji yake hayapungui. Mstari wa 12 anasema, na watu wako watapajenga mahali palipokuwa ukiwa, utainua misingi ya vizazi vingi. Kumbe vizazi huwa vina misingi. Nilikuwa nalitafuta hilo neno. Kila kizazi kina nini? Kina misingi. Na mimi nataka nikwambie ukweli katika Mungu wangu. Ninapokufundisha hivi, natamani nikujengee msingi wa kizazi cha wacha Mungu pamoja na wewe na wale utakaotoa kwenye viuno vyako, ili wasiwe na sura uliyoibeba kutoka kwenye familia ulikotoka wewe. Sikiliza nikwambie, kama misingi huwa inajengwa, misingi pia huwa inabomolewa. Fundisho hili lengo lake kubwa ni kubomoa misingi iliyoharibika ili kujenga misingi imara inayoweza kuleta majibu kwenye maisha ya watu walioshindwa, wakadhani Mungu hawapendi, wakadhani hawajaokoka vizuri. Nasema hivi, umeokoka, tatizo ni misingi. Ungerithi utajiri kwa wazazi wako usingesota leo. Misingi ya ulikotoka ni umaskini. Ndio maana umeanza na umaskini. Huwezi kukua na hatua nyingine, huwezi kwenda kwenye level nyingine, huwezi kwenda kwenye high life tofauti na misingi ya kule ulikotoka. Lazima uibomoe kwanza ile. Lazima uanze. Misingi haiwezi kubomoka kama hujajua nira iliyokuunganisha na maisha unayoyaishi hapo. Anasema, ngoja nirudie ule mstari. Anasema hivi, utainua misingi ya vizazi vingi. Na mimi namuombaga Mungu, nisaidie niinue misingi iliyobomoka ya vizazi vingi, kwa sababu nimekuja duniani kwa sababu sijaja nije kula ubwabwa tu na ugali alafu naondoka watu wanasema alikuwepo mwanadamu duniani amefanya nini. Natamani kubomoa misingi mibovu na kujenga misingi imara ambayo vizazi na vizazi hawatalegalega, labda wachague njia nyingine. Sasa nikwambie hivi, katika kumalizia, labda nikwambie hivi, hakuna nguvu ya asili ya mwanadamu inayoweza kuvunja nira. Hakuna. Pamoja na kwamba asili yetu imechangia sana kutengeneza hizo nira, lakini hakuna nguvu ya asili hii, yani mikono na ngumi, inaweza kuvunja hiyo misingi. Lazima upate ufahamu katika Mungu akusaidie kuelewa. Kwa nini? Hebu ngoja nikwambie, kuna vita ambayo tunapigana, lakini asili Misingi, lakini hatuondoki kwenye hiyo misingi wala hatuvunji hizo nira kupitia nguvu za kawaida za asili. Ndio maana Mungu amenituma nikufundishe hili somo. Na baada ya hapo kwenye kipindi kinachofuata nitakuja nikufundishe namna ya kuvunja nira. Haleluya. Kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 13 mpaka 15. Twende kidogo hapa. Nataka uondoke ukiwa unatafakari neno hili. Uondoke ukitafakari neno hili. Mwanzo sura ya 3 mstari wa 13 mpaka ule wa 15. Anasema hivi: Bwana Mungu akamwambia mwanamke, nini hili ulilolifanya? Mwanamke akasema, nyoka alinidanganya. Nilichofanya baada ya kudanganywa nikala. Amesemaje? Nyoka alinidanganya, na nilipodanganyika tu nikala. Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umefanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote walioko mwituni. Kwa tumbo utakwenda na mavumbi utakula siku zile. Ule udongo wa Zanzibar ule wa Pemba, si wa Pemba. Anasema mavumbi utakula siku zote za maisha yako. Nami nitaweka, sikiliza huu mstari huu hapa. Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke. Kwanza, kwa sababu bado mnaishi hapa duniani mkiwa hai. Na kati ya uzao wako na uzao wake, huo utakuponda kichwa, nawe utamponda kisigino. Unisikilize vizuri. Sasa hapa unaona Mungu anaposema naweka uadui kati yako na huyu mwanamke, lakini anasogea anasema huu uadui hautaishia kwenu nyinyi wawili, na upeleka kwenye uzao wenu. Waliolishana tunda ni wawili, nyoka na Eva. Lakini anasema hili tunda ni nira ambayo itawaunganisha na mateso uzao wenu. Nimeweka uadui kati ya uzao wako na uzao wa nyoka. Uzao wa mwanamke huyu utawaponda kichwa watoto wako, na uzao wako wewe utawaponda visigino watoto wa Eva. Na hili jambo limetoka kwenye kinywa cha Mungu. Lakini kitu gani kimeunganisha hapa? Na ukianza kusoma, ukiendelea kusoma, unaanza kugundua Adam naye anaambiwa, wewe kwa nini umefanya? Sema huyu mwanamke uliyenipa. Sikiliza nikwambie. Lakini anaanza kuambia hivi, utalima sasa shamba na ardhi ikupe mazao, ule kwa jasho, alafu utakufa. Ngoja nimalize kwa kusema hivi. Unaona kuna vita nyingine unayopambana nayo, chanzo chake sio wewe. Uzao wa Eva ambao ndio sisi, tunaambiwa kwamba tutakuwa na vita, tutakuwa na uadui, tutapigana na uzao wa nyoka. Na ndio maana iko kwenye damu. Ukimuona tu nyoka sema, hey, kichwa kiko wapi? Kakufanya nini? Kichwa kiko wapi? Angalieni kichwa. Kwa sababu inasema atakuponda kichwa. Na wewe unataka niseme ukipita barabarani ovyo, nyoka hagongi humu ovyo ovyo humu, anagonga hapa. Ilisemwa uadui wenu hautaishia kwenu, utakwenda mpaka kwa watoto wenu. Yaani leo hapa akipita hapa, hakuna anayeweza kusema mwacheni aende tuendelee na ibada hapa. Kila mtu tafuteni jiwe. Kafanya nini? Anatembea tu huyu. Bwana Yesu asifiwe sana. Inasema lete mafuta ya taa. Si nini, anaanza kuhangaika, wengine wanaruka wanataka kukalia viti hivi, anataka baada ya kukalia asimame kwenye viti. Nywele zimesimama, mioyo imeripuka. Uadui wa asili umetoka kwa wazazi wetu waliotuzaa. Na hata baadaye akasema utakufa.
Nira ya kifo imetokana na lile tunda, na lile tunda hatulijui. Hata jina lake linaitwa tu tunda la ujuzi wa mema na mabaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lile tunda lilikuwa limebeba roho ya mauti, ilikuwa inatembea ikiwa mle kwenye bustani. Nyoka alikuja kuelekeza tu kwamba kuleni hili, kwa sababu ndani yake walikuwa wanajua iko mauti. Lakini mauti ikatembea mpaka kwenye vizazi. Misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Korinto ya kwanza sura ya 15. Hebu naomba niandikie ya Korinto ya kwanza sura ya 15. Nataka nimalize hapa. Nataka tumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Korinto ya kwanza sura ya 15, mistari michache tu ile. Mstari wa 47 mpaka 49. Anasema hivi, mtu wa kwanza atoka katika nchi ni wa udongo, mtu wa pili atoka mbinguni. Kama alivyo yeye wa udongo, ndivyo walivyo walio wa udongo. Yani wote, mimi na wewe na wao na wale wengine watakaozaliwa kesho. Maisha yetu na hali zetu tunafanana na yule wa udongo. Anasema na kama alivyo yeye wa mbinguni, ndivyo walivyo walio wa mbinguni. Na kama tuliichukua sura yake yule wa udongo, kadhalika tutaichukua sura yake yeye aliye wa mbinguni. Sikiliza hapa. Maana yake kuna kurithishana, kuna hali ya kupeana. Anasema kwa sababu tuko katika udongo, tuliumbwa na mtu ambaye tumezaliwa na mtu aliyetoka kwenye udongo, na sisi tunafanana naye maisha, tabia, mapito na kila kitu. Kama alikula tunda, basi wote wanaozaliwa kwenye udongo wameshiriki lile tunda. Matokeo ya tunda yanatuunganisha na kile alichokifanya mama yule wa kwanza, mama yetu Eva au Hawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema tumechukua sura ile. Sasa unajua sura ndio misingi. Ili uweze kuwa mtu wa aina mingine, hautoki kwenye udongo, utakuwa kwenye udongo, lakini maisha yanabadilika kuwa mengine. Vunja nira. Huwezi kukataa kusema mimi sijachukua sura ya maisha ya wazazi wangu na ukoo wangu. Hapana, anasema kama alivyo wa udongo, akizaa wale walio na udongo wanachukua sura ya yule mwenye nini? Wa udongo. Sio sura ya umbo hili. Unaweza kuwa mama yako mweupe, wewe ukawa mweusi, lakini maisha, sura ya mtu hujulikana kwa maisha, sio urembo wa umisi Tanzania. No. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi hapa naweza kuniona hivi nilivyo, sura yangu hivi, ukafikiri mimi ndo mimi. Wewe hunioni mimi. Unaona hii udongo. Lakini mtu ni mimi huku ndani kwangu. Ukichanganya na maisha yangu na tabia zangu na hali zangu, ndio mimi. Wewe unaona tu udongo. Unaweza ukaichukia pua yangu hii kubwa nje, lakini pua yangu ya ndani ni nzuri kweli kweli, kwa sababu huioni. Simama kwa miguu yako. Bwana Yesu asifiwe. Funga vitu vyako. Nataka tuombe maombi mafupi sana. Nataka tuombe maombi mafupi sana. Hallelujah. Una amani? Punga mkono namna hii. Hallelujah. Alafu sema maneno haya pamoja na mimi. Sema maneno haya pamoja na mimi. Sema, ewe adui uliyeshikilia maisha yangu kupitia nira za asili, na ijulikane sasa. Akili yangu na moyo wangu umepata hekima. Nira zako hazitadumu katika maisha yangu, na mfumo wa maisha yanayoendeshwa na nira zako hayatadumu kwa damu ya Yesu. Nyosha mikono yako juu. Mungu akisema huwa analisema kusudi. Mungu huwa analisema kusudi. Wewe unayeishi sasa, wewe ambao unanisikiliza kupitia ujumbe huu, unavyoonekana wanadhani ndivyo unapaswa kuonekana, lakini sivyo unapaswa kuonekana, sivyo unavyopaswa kuishi.
Nira zimeshikilia maisha yako yale ambayo ndio asili ya Mungu aliyokuumba uishi. Kama ambavyo nira ya kula lile tunda la bustani ya Edeni, tunda la ujuzi wa mema na mabaya, lilibadilisha mfumo wa maisha ya kina Adam, wakafukuzwa kwenye bustani ya Edeni ili wakailime ardhi ambayo haikuwa tabia yao. Nasema hivi, uko nje ya bustani kwa sababu kuna nira imekuondoa pale. Wewe unayeonekana sio yule anayetakiwa kuonekana. Umefichwa, hauonekani. Kuna namna ambayo umedhulumiwa kwa sababu nira zimeshikilia. Hata mikono yako haikutumikii wewe, inatumikia falume zingine. Ndio maana nguvu zako zinaliwa na adui. Kile unachokifanya si kwa faida yako, zimekufanya kuwa mtumwa kwa sababu uko chini ya nira. Hebu sema nira katika kwa damu ya Yesu. Nira katika kwa damu ya Yesu. Nira, achia haki zangu kwa damu ya Yesu. Jesus, mwache hapo chini. Sikia nikwambie, hebu kasirika. Umeonewa, umekuwa mtumwa, unadharauliwa, huishi kwenye ile asili ya uungu. Anasema kama ambavyo tulichukua sura ya yule wa udongo, tutachukua sura ya yule wa mbinguni. Sura ya yule wa mbinguni iko wapi? Sura ya yule wa mbinguni haombiombi, hakai na njaa, hana uhitaji, yeye hategemei wanadamu, yeye haombi, hamtegemei mtu, yeye anakaa chini ya kuomba, chini ya kupungukiwa. Sura ya yule wa mbinguni ni sura ya kufanikiwa, sio sura hiyo tunayoishi. Nira. Sema, ewe nira wa asili, nira ya asili ya baba yangu na nira ya asili ya mama yangu, kwa damu ya Yesu Kristo ninakuvunja. Kwa damu ya Yesu Kristo ninakuvunja. Kwa damu ya Yesu Kristo naikataa ile sura ya asili ya ukoo nilikozaliwa. Kwa damu ya Yesu nakataa ule mfumo wa maisha ya watu wa ukoo wangu kwa damu ya Yesu Kristo. Nyosha mikono yako juu. Nasikia nguvu ya Mungu inapita, sio kawaida kwa wale walioelewa, kwa wale waliojiachilia, kwa wale ambao nafsi yao inatamani kubadilika kuwa watu wengine. Kuna watu ambao Mungu anataka kuwaingiza kwenye hatua nyingine, anataka kuwaingiza kwenye Kanani aliyowakazidia, anataka kuwaingiza kwenye Kanani na kuwatoa Yeriko. Anataka waingie Kanani baada ya kukaa Yeriko. Rabo sheke saka rabo she. Come on. Jesus power. Jiachie. Nasikia kuna watu Mungu anataka kuwafungua. Kuna watu wako Dar es Salaam, wako mjini, wanadhani wako mjini, kumbe wanaishi kule shamba, kule migombani, kule kwenye mashamba ya asili, kumbe wako kule kwenye makaburi ya kale, wako kule kwenye mafuvu ya kichwa. Toka kwenye hilo kaburi kwa jina la Yesu wa Nazareti. Bwana anakutoa leo, anakutoa leo. Bwana anakuleta mjini leo. Toka. Nira katika, nira katika, nira katika, na kutenganisha na kijijini, na kutenganisha na kwenye makaburi kwa damu ya Yesu. Nira, achia.
Come on, come on, come on. Hebu fungua moyo wako, kuna nguvu inapita. Ndio, ndio, hautaishi kwenye mfumo. Kataa ule mfumo, kataa mfumo wa kwenu, kataa mfumo wa maisha ya kwenu, kataa mfumo. Inawezekana unaishi kwenye mfumo wa watu waliofilisika, walikuwa na maisha mazuri mwanzo, baada ya wewe kuzaliwa unakuwa, wakawa masikini, wamefilisika. Unaishi kwenye mfumo wa kufilisika. Kataa. Pokea, pokea, pokea. Naona nguvu ya Mungu inashuka kukusaidia. Pokea, pokea. Naiona nguvu ya Mungu inashuka kukusaidia. Pokea, ndio. Jesus, ndio. Pokea jina la Yesu. Karabakosekesh. Rikindarabaseke. Waambie ninatoka hatua moja. Najitenga na nira za ukoo, natoka kwenye kuhesabiwa na kwenye kitabu cha familia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Achilia damu ya Yesu juu ya maisha yako. Usifanye mchezo, hiyo ni ya kwako. Mimi nimemaliza, mimi nimehubiri, nimemaliza, nakwambia. Nimekuonyesha njia, nimefungua njia, upite, utembee, utoke. Nimefungua mlango, toka. Nimekufungulia mlango, utumie, utoke hapo, utoke hapo. Nasema ningetamani tarehe 1 mwezi wa 9 nimuone mtu mwingine sio wewe, nimuone mtu mwingine sio wewe, nisikie hadithi nyingine sio ile ile niliyozoea naisikia kwako. Nataka nisikie hadithi mpya. Rabo sheke saka rekando robo sheke. Pokea, ndio, pokea. Yeye aliyesema na wewe yuko hapo kwenye kiti chako, yuko hapo amesimama pamoja na wewe. Pokea, amekuja kwa ajili yako. Pokea. Karabakasekesh. Kataa mwisho walioishia wazazi wako. Sema ninavunja ukuta na kataa mwisho walioishia wazazi wangu, na kataa. Come on. Jiachie, jiachie, jiachie. Na uona moto umeshuka, moto. Ndio, mbingu zimefunguka. Na uona moto umeshuka juu yao. Ndio, ndio, pokea. Pokea. Iko nguvu ambayo mashetani hawawezi kuzuia, wala mzimu wala miungu hawawezi kuzuia. Pokea. Naona kuna watu wanaponya magonjwa. Pokea uponyaji, ndio. Pokea uponyaji, ndio. Karabakose rekenda robo sheke. Pokea. Rika saka robo. Naona mabinti wanafunguliwa toka kwenye vifungo vya kutokuolewa kwa sababu asili yao na mashangazi wao hawakukaa kwenye ndoa, hawakuolewa. Pokea. Pokea, ndio. Pokea, ndio. Pokea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea. Dirisha limefunguliwa la kupokea haki zako. Nyosha mkono wako wa imani. Pokea, pokea. Ndio. Nyosha mkono wako wa imani. Pokea. Ndio. Yes. Mvua zako za baraka zinyeshe juu ya watu wako ambao wamelisikia neno lako na kuliamini. Nguvu za giza wasipate nafasi juu ya maisha yao, nira zao zikatike, adui asiwe na mlango tena. Raka seke rabo rika nda rabo sheke. Pokea, ndio, pokea, pokea. Kataa ile kupanda na kushuka, panda na kushuka, panda na kushuka. Kataa, kataa. Hiyo ni nira. Hata wazazi wako walipanda na kushuka. Raka seke, kataa, rabo, kataa, kataa. Pokea, pokea muujiza wako. Rika seke, pokea muujiza wako. Kataa kushushwa, sema nira katika, sitashuka tena. Reke seke. Neno la Mungu linasema utakuwa juu tu, wala hautakuwa chini. Rika saka, pokea.
Mashetani wanajua ninachoongea, wanajua ninachosema, hawataweza kushindana. Jesus. Thank you Lord. Thank you Lord. Hakuna mtu mwingine anaweza kusimama kwenye nafasi yako badala yako. Lazima mwenyewe usimame kwa miguu yako. Hakuna mwingine anaweza kukusimamia kwa niaba. Reke seke, mambo ya Mungu ni mtu na Mungu. Rika saka, mimi nimeinuka kukusaidia. Bwana ameniinua kukusaidia tu, kukupiga stata, kuendelea ni wewe mwenyewe. Pokea. Mlete huku. Jesus. Come on, come on, come on. Rika sakaraba. Nimetia ufunguo, nimewasha. Endelea kanyaga mafuta. Reke sakarabo, sherabo seke. Jesus. Kamarabo kosege. Risikirabo koshe. Yanda raka seke. Mwambie shetani, namtaka yule aliyekusudiwa na Mungu. Ninayeishi sio mimi, sio mimi, namtaka yule. Ndio. Namtaka yule anayefanya kazi kwa mikono yake na kufanikiwa sawa sawa na neno la Bwana. Kile utakayotia mikono yako kitabarikiwa. Roka seke reke, pokea muujiza wako. Ndio, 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 ndio. Imekwisha, imekwisha, imekwisha. Kanda ra, imekwisha. Saidia yule kule. Rika saka rabosh. Imekwisha, nasema. Imekwisha binti, imekwisha mama, imekwisha kijana, imekwisha, natangaza, imekwisha. Kataa kuwa hekalu la magonjwa ili ufanye kazi zako kwa uhuru na kufanikiwa. Kataa. Pokea muujiza wako. Karabokosekesh. Sante Yesu. Amen. Amen. Shangilia Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Come on. Wewe binti, hebu usiondoke hapa. Sogea hapa. Emire, sogea hapa. Ujikaze usimame hapo. Naomba msibanane. Kaa mbali mbali. Adui sikia. Namfungua leo Emire leo. Utumwa uliokuwa unamtumikisha ni mwisho leo. Hatakuwa omba omba tena. Toka roho za madeni, toka roho ya omba omba na kufukuza, mrudishe nyuma huyo. Kwa jina la Yesu, toka. Katika jina la Yesu, toka. Haya, mwachie binti haraka. Namfungua leo. Namtoa kwenye mkatale wenu katika jina la Yesu. Toka, achia. Kimbia na usirudi tena kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo. Pokea muujiza wako. Pokea muujiza wako. Pokea muujiza wako. Pokea muujiza wako. Bwana akubadilishe, akufanye kuwa mwingine. Mungu aumbe upya utu wako ili utangaze uzuri wa Bwana duniani, kwa sababu wewe ni wakili wa siri za Mungu, unamwakilisha Mungu duniani. Nira zilizokuwa zimeshikilia maisha yako Bwana amezishukia. Hizi ni nyakati za kukata nira, hautabaki kama ulivyo. Asante Yesu. Amen. Amen.
Mungu abariki sana. Wewe binti mwenye nguo nyeusi, hebu simama. White and black. Hebu simama. Sogea kwangu hapa. Nyinyi mizimu sikia. Haya, toka, achia. Kimbia. Fanya haraka, mwachieni kwa jina la Yesu. Toka! Na washa moto juu yenu. Kimbia. Nira ya mzimu imevunjika. Na achilia damu ya Yesu na moto juu ya maisha yake. Toka! Funguka kwa jina la Yesu Kristo. Na asiwepo kukufunga tena. Kwa jina la Yesu. Pokea muujiza wako kwa jina la Yesu Kristo. Mashetani toka hapo, achia. Hii ni madhabahu ya moto, hamwezi kubaki hapo. Kimbia haraka muondoke, mwachieni. Kimbia nisiwaone tena. Fanya haraka. Mnapita puani na mdomoni, fanya haraka, kimbia. Ehe. Chomoka. Kwa jina la Yesu mwachieni. Kimbia nisiwaone tena. Inawezekana upo hapa hujaokoka, bado uko kwenye nira tu ya dini. Simama kwa miguu yako, njoo hapa. Njoo tuombe pamoja. Nataka kuomba na wenzako hawa, naomba mpige magoti. Kama unasikia uamuzi, fanya haraka. Wekeni mikono yenu kifuani. Nataka kuwaomba, tuombe Mungu pamoja. Ni ishara tu ya unyenyekevu mbele za Mungu. Mafarisayo huwa wananyanyua nyuso zao, lakini wanyenyekevu wanashusha nyuso zao na kupiga-piga vifua. Mtanifuata, tuombe pamoja maombi haya. Nitakachokuwa ninasema na nyinyi mnakisema. Sema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi. Mimi ni mwenye dhambi. Naomba neema yako ya wokovu iingie ndani yangu. Naomba unisamehe dhambi zangu zote ninazozikumbuka na nilizozisahau. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Asante Yesu kwa kunisamehe. Asante Yesu kwa kunizaa tena mara ya pili. Mimi ni mwana wa Mungu. Kuanzia leo ninakiri kuwa Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Alikufa, akazikwa, akafufuka, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba. Yeye ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante Yesu kwa kuniokoa. Amen. Amen. Nyosha mikono yako tuombe na hawa watu. Tuombe na hawa watu. Ni wengi, unaweza tusishike majina yao. Mungu anawajua. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninakuadhimisha mchana huu wa leo kwa sababu macho yangu yameshuhudia jeshi kubwa la watu wako ambao roho zao zimekurudia wewe. Neema yako iwe juu yao sasa katika upya wa maisha ambayo watayaanza kuanzia sasa. Walinde, watunze, wafundishe. Roho wako mwema achukue nafasi. Roho Mtakatifu atawale mioyo yao, abadilishe kuwaza kwao na kunia kwao, wakakinae yale maovu waliokuwa yaona ni mazuri, wakayaone kama takataka. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, geuza mtazamo wa mawazo yao na fikra zao zilizokuwa zimetekwa, ukaziponye, waijue kweli yako. Kwa utukufu wa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, Ninawaacha mikononi mwako. Ninaomba na kuamini. Kanisa tuseme amen. Amen. Mungu mtakatifu, ninakurudishia sifa zote, heshima na utukufu kwa ajili ya wokovu mkuu namna hii ambao moyo wangu unaujali. Asante kwa ajili ya neno lako ambalo ni uzima na chakula cha roho zetu umetulisha. Kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Unaweza kupata somo hili na mengine mengi yanayofundishwa na Mchungaji Raphael Joshua wa Kanisa la Pentekoste Tanzania KLPT Kiluvya kwa Komba. Masomo haya yanapatikana yakiwa katika mfumo wa DVD na audio CD. Ukihitaji kupata somo hili, tunaweza kukufikia mahala popote ulipo jijini Dar es Salaam. Pia tunaweza kukutumia hata kama uko nje ya mkoa wa Dar es Salaam na nje ya nchi ya Tanzania. Unachotakiwa kufanya ni wewe kuwasiliana nasi kwa simu namba 0715 15 40 24 au 0786 57 47 97. Au unaweza kufika katika kanisa letu lililopo Kiluvya kwa Komba, barabara ya Morogoro, jijini Dar es Salaam, Tanzania. Hujachelewa, jipatie nakala yako sasa ili uweze kujiongezea maarifa yatakayokuwezesha kuishi maisha ya ushindi na mafanikio kiroho na kimwili.
Neno lako tulijue,